Inapuliza dawa mifugo pamoja na kuwahamasisha jamii kuhusu mbinu za kukabiliana na wadudu hao. Kulingana na Kenttec, takriban kaunti 38 ikiwa ni pamoja na kaunti 14 ambazo zimeathirika mno na kiangazi, zimeathiriwa na mbung'o na kutishia maisha ya mifugo wengi. Kwa sasa Kenttec inapuliza mifugo katika eneo la Pwani ambalo limeathiriwa pakubwa na wadudu hao.
Tumeletewa madawa. Madawa hayo ni ya kupe, kuna damu inatolewa, alafu na mbung'o, tsetse fly. Hiyo yote shughuli ambayo tumeifanya tunashukuru, na itazidi kutufaa sisi hapa uwani wa Kajajini, wenye mifugo haswa Kajajini.
Na ninashukuru kwa venye ambavyo tumepatiwa ile madawa ya kutibu ng'ombe, mbuzi. Tulikuwa hatuna, lakini kwa sababu tumepata hiyo shirika na ikatusaidia. Tunasema Mungu awabariki.
When the current drought situation is dire, and when the animals are weak and then they get infected by the disease, the rate of survival is almost zero. So we need to eliminate the disease so that when the animals are facing drought, they can survive the drought. So this disease contributes a lot to losing of animals, especially during this drought season.
Tuna target wanyama wote, nimesema ni wanyama wote wanakuwa affected na magonjwa haya, wawe ni wanyama wa porini, wanyama wa fuga, ambao tunafuga, hawa tunataka tuzuie. Na hata hii mbung'o, hii mdudu bado anasumbua binadamu. Anaweza kuwa acha kuuma alete ugonjwa, lakini akikuuma unajisikia vibaya.
Tukisalia katika eneo la pwani ni kwamba kulingana na idadi ya watu hapa nchini mwaka 2019, watu 1524 kutoka kaunti zote 47 walitambuliwa kuwa na jinsia mbili, huku 7 wakitoka Taita Taveta, ambapo Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu ya KNCHR inatoa hamasisho kwa washikadau kaunti ya Taita Taveta. Hezron Kimari